Ikiwezekana hata bosi wao Mudi siku nileteeni hapa aje acheze. Na gonga siku hiyo yule mpaka. Yaani siku hiyo labda asilete timu uwanjani. Ila akitia maguu tu hapa Benjamin Mkapa na kuja kumuamba yule na mnaye na usongo naye, hakuna jitu ambao ni namnalo kama watoto wa Mudi. Yaani namnao. Sasa hivi tumeshamaliza game hii hapa. Nishamlamba huyo mkulima kutoka huko amesha kulima alizeti huko. Nishamba majembe na shoka naenda kulima huko. Sasa naingia mafichoni. Nikija kuchomoka huko kwenye poli hili. Eh bwana, Simbilisi huyu hapa aka mtoto wa Mudi aka Mwakarobo. Eh bwana, tarehe 5 waandishi wa habari mje kwa wingi. Muone anapokuja kumwamba mpaka anakuja kukimbiza timu uwanjani. Miaka ya nyuma nilishamdundaga hapa hapa Benjamin Mkapa mpaka akakimbizaga timu uwanjani. Tarehe 5 hii anakwenda kujirudia tena. Hakika siku hiyo nampigia pira kifurufundi, pira winome, pira uyangasule. Eh bwana, asipotoa timu uwanjani 10 zinamuhusu. Yaani wale mimi namnao, maana lile toto lile maana halieleweki kwa sababu kwenye hatua makundi linaisha robo finali. Ukija kwenye michuano iliyochipuka juu juu linaisha robo finali. Hili jitu tuliiteje? Hili linaitwa likina Mwakarobo.
Mzee Utopolo, haya maneno yote unayotoa ni baada ya kufunga Singida au unayatunza kwa sababu unajua tarehe 5 hapa kuna kivumbi ujue?
Usiangalie kumfunga mkulima kutoka Singida, angalia na roho idiwa milioni 500. Sasa tumwambie we mfunga madisha roho hivyo ulikuwepo siku ile baada ya mpira kuisha. Yule sio wa Azamu yule alitoka kutoka pale mpaka pale, spidi iliyosoma ya ile gari 120 kutoka pale mpaka pale 120, mpaka yule askari aliyokaa mlangoni akasema huyu nani sio wa Azamu kaiba koki ndani nini? Maana spidi aliyotoka nao pale ni 180. Sasa mpaka Chamaza alipiga spidi, yani nasikia alipiga gia yule mpaka inji atakupasuka, kisa kipigo hiko cha Aziz Ki. Wewe unafikiri mifunguo hii, unafikiri mchezo mifunguo hii? Sasa leo hao wamekuja kwa ajili ya kumkaba mifunguo. Sasa mifunguo nikiwa kama rais wote nikamwambia Aziz Ki nipe funguo nikae nazo. Eh bwana, wakawa wanamshangaa Max Nzengeli anapasi. Golikipa anasikia kavunjika mani na bandama, yupo ndani kufuata blockbuster one misery za Max Nzengeli. Yupo ndani mechi 10 hataonekana uwanjani. Mechi 10. Kwani wewe hujamuona wakati anatoka, hujamuona kama anaenda upande upande kaa gari la kata center board, hujamuona ndani kule? Kwa taarifa nilizozipata hataonekana mechi 10.
Kipa wa Singida mzee Utopolo.
Nimekwambia ndani huko naambia kavunjika bandama na figo na mapupu, yupo ndani huko. Kwani wewe unaniuliza hilo? Kwani Manula mpaka leo nyewe mwaulizaje watoto wa Mudi kwamba yuko wapi Manula? Hamuulizaje? Manula alijaribu kufuata ile blockbuster, alijaribu kudai kuifuata blockbuster ya Aziz Ki. Mapupu, bandama na figo na bandama na utumbo, yani zote zilikusanyika upande mmoja. Yuko Morogoro kule. Kwa hiyo habari ya Aziz Ki Manula hataki kusikia. Kwa hiyo huyu naye alijaribu kudive kufuata mipira ya afsa kuchomekea Max Nzengeli. Mabandama na figo naambia vimekusanyika sehemu moja, vimelundamana, vimeshagawanyika huko. Yupo ndani mechi 10 hataonekana. Kuna wapa onyo magolikipa wote wa Tanzania. Max Nzengeli afsa kuchomekea anavyopiga zile blockbuster, timu kuachia tu tukupiga hata 8 shehe.
Mzee Utopolo, mbona hizo zote unaongea lakini kule Tanga alishindwa kuwatetemesha Alisali mgolini.
Watoto wa Mudi. Sasa ukitaka kuzungumzia mipira ile, mipira ishapitwa na wakati shehe. Maisha ni kombolela butoa weko wenzio. Mimi napiga block. Nisikilize kwanza. Kuna magoli ambayo ya kutenga yanaitwa maisha ni kombolela butua weko wenzio. Alafu si maisha unatenga, anajivuta, anaenda kupiga, anapiga. Gol! Sasa goli gani hilo? Tunakwenda magoli ambayo ya blockbuster one misery. Yaani lile likikukosa wewe kukuvunja, basi nyavu huku zimeshachanika. Hizo ndio tunazozungumzia sisi. Sasa watoto wa Mudi tuambie hivi, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa Robert mwenye jina jepesi kama mgogo, kocha wao yule. Nimekwambia tarehe 5 labda asilete timu hapa. Akija hapa 8.
ROBERTINHO.
Sio ROBERTINHO herufi unaongeza hilo, anaitwa Robert kama ana jina jepesi kama mgogo na Kibu Dennis mwenyewe ana jina jepesi kama mgogo. Kwa hiyo tuambie hivi, hizi salamu ukimwona mwezio ananyolewa haina budi utie nywele zako maji shehe.
Haya maneno hadi msimu uliokwisha ilikuwa hivi hivi.
Nimekwambia jamani.
Ulikuwa unatamba, ulishinda mechi nyingi afu baadaye ukaumizwa hapa Benjamin Mkapa. Wewe haufi kuyatoa maneno kabla ya game?
Kwani kuna timu yoyote iliyonifunga mimi katikati hapa siku mbili hizi? Kuna timu yoyote imenifunga mimi? Timu gani iliyonifunga mimi kwanza?
EF.
EF. Sasa mimi mtu wa kuzungumza naye labda ni EF. Unaona? Lakini hawa watoto wa Mudi hawa akina Mwakarobo hawa kama washikaji zangu tu wa kawaida tu. Sasa tarehe 5 nakuja kujiuliza Kibu Dennis mwenye jina jepesi alinifungaje fungaje zile mbili hapa Benjamin Mkapa. Nakuja kumuuliza tena lile kombe la ambalo lipo kama mbio za mwenge walilochukua kule Tanga kule. Nao tunakuja kuwauliza walilipataje pataje, na tunakuja kuwafundisha mpira unapigwa, kwa sababu ukiangalia hata mpira aliocheza juzi Yaani wale kaa Dodoma Jiji ilochangamka tu. Ukimwangalia Mwarabu mwenyewe ka Dodoma Jiji alochangamka, huyu Simbilisi mwenyewe hana mpira, mpira mgongana gongana. Kwa hiyo tu hawana mpira. Kwa tarehe 5 tunakuja kuwafuza mpira unapigwaje pigwaje. Mpira winome unaopiga sasa hivi na pira lile la kina Kibu Denis, wanatokaje tarehe 5 hapo shehe? Wanatokaje? Kwa sababu mpaka sasa hivi unaona usukani nimeukamata mimi, naongoza ligi mimi shehe. Na wazidi mpaka sasa hivi nilikuwa naongoza kimagoli, sasa hivi naongoza kwa pointi 3. Sasa kesho hata likishinda nina magoli kama furufumbi, hawezi kunishusha pale juu. Sasa tunakwenda kukutana nao tarehe 5, bado naongoza ligi. Sasa nikilidunda nazidi kujikita kileleni. Ila akinifunga ananitoa pale juu. Sasa ananitoaje kwa mfano mimi? Nataka niongoze ligi hii mpaka na kwenda kuchukua kombe. Na tunawapelekea salamu Simbilisi na mwenzie Mwarabu. Nikimwangalia Mwarabu na dunda hapa na dunda na kwake. Na Simbilisi na dunda mzunguko wa kwanza na dunda na mzunguko wa pili.
Sasa utafollow game ya kesho unakuja kuangalia.
Mpira gani kwanza? Kwanza kesho kwani kuna mpira? Kuna mpira. Leo kulikuwa kuna pira winome, kesho ni pira butua butua, ili mradi goli limeingia, ili mradi twende. Kwani mama wewe unafikiri alivyoahidi milioni ngapi? Milioni 10 kila goli. Wewe unajua chanzo cha kukataa kutoa ile milioni 20 zile walipotoka mbili mbili? Unajua chanzo? Kwa nini alikataa? Alisema siwezi kutoa pira papatu papatu milioni 20 na lazima utoe pira papatu papatu.
Alisema mpaka washinde.
Nyinyi mlimsikiliza tofauti. Kwani sisi tulivyochezaga mechi za kimataifa hapa si tulifungwa hapa? Mbona alitoa milioni 20? Milioni 10 goli moja tulifungwa na Waarabu ambao tuleta kule kwako katutoa kwa kanuni. Mama ameangalia pira la watoto wa Mudi, aidha kufunga kiukinyemba kubwagie mvua au magoli offside. Sasa offside alishindwa kufunga kwa sababu kuna VAR. Ala watoto wa Mudi, pira papatu papatu, pira winome ndio hili hapa. Na Mama Samia mwenyewe amesha tweet mpaka sasa hivi anakuambia kila mechi za Yanga iwe kwenye ligi iwe kwenye nini, atakuwa anakuja kushuhudia pira winome. Unaangaliaje pira bovu kama lile afutoe milioni 20? Hela yako ina maana haina sehemu ya kuiweka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi tukutane tarehe 5. Tunakuja kumuamba na kocha yule siku ya tarehe 5 wanakuja kumtimua kazi hapa. Na waje na mabegi kabisa siku ya tarehe 5.
Bana, shukrani sana.
Twende tarehe 5 sisi.